Hivi unajua hii ilikuwa ni lini? Mwaka 2017. Eti Rayvanny anamwambia Fahyvanny kwamba nimeanza safari na wewe, usiikatishe, alafu mbali utufikishe. Wakaenda mpaka kwa wazee. Alafu kitu kilichofuata ni kwamba ni siri ya nini? Nini maana yake? Acha tuweke yawe wazi. Hii ndo Sanuka na King B mwaka 2017 nimekuweka hapo. Acha nikurudishe mwaka 2022. Unajua ni 2023 2022 tuliona kuna ngoma inaitwa Wanaweweseka. Yaani Rayvanny akampata Paula, wakaa kwenye penzi zito. Alafu sisi wabongo ambao tukawa tunaunga bando kwa peruzi wakasema tunaweweseka. 2021 hiyo ambapo ilikuwa ni Septemba, msanii Rayvanny akaamua kumtumia Paula kwenye video yake na alikuwa kwenye penzi zito kweli kweli. Tukasema basi Fahyma umeachwa. Fahyma akasema mimi, yani Rayvanny atafanya kila ambacho anakifanya lakini hawezi kuniacha mimi. Tukasema kwani Fahyma ana nini jamani? Huwezi kuamini leo video ambayo Rayvanny ameiachia, Fahyma ndo video queen, yani ndo video vixen. Yani hiyo unavyoitazama video queen huyo ni Fahyma. Ni bonge la ngoma. Ngoma yake sasa hivi kama alitaka isiwe siri, sasa hivi amesema haya maisha yao wao ni forever. Rayvanny anakuambia hivi, nilisikia sauti yako tu kabla sijaona sura yako, alafu ikanifanya nigeuke macho yangu nikakutana na macho yako, alafu nikahisi kama ndo nimeonana na malaika vile, alafu tumbo lako macho yako yakanivuta kwako tuongee, nikakuuliza jina lako, namba yako, ikawa ndo mwanzo. Maneno fulani mazuri kumwambia mtoto mzuri. Anyways, akaendelea kusema kwamba umenifungulia dunia ya mapenzi, nikakufungulia na mimi nakufungulia dunia ya kukuenzi. Wewe ni wangu leo na kesho, nakupenda, wewe ni wangu, sikuachi na kupromise. Alafu nitakaa na wewe forever, nitazikwa na wewe. Hiyo ni bonge la chorus kwenye nyimbo ya Forever Rayvanny pamoja na Fahyma. Rayvanny akaendelea verse ya pili kwamba mtoto mbichi teketeke, akia mama umeumbika, na akamaliza kwa kusema kwamba uzuri wako hawatafika. Yaani hao watu wengine wote uzuri wako hawatafika. Alafu mama, uzuri wako filter na makeup waachie wao. Mwaka huu watajifunika leso, waonyeshe jeuri, wajue wewe ndo mama lao. Noma, ni bonge bonge la ngoma. Sasa nilikuwa nikipitia kutazama hii video imefanyika wapi. Nikusanue tu, miezi miwili iliyopita Rayvanny alifunga safari na kwenda mpaka Mbeya. Nikasema labda Rayvanny ameamua kwenda kumtambulisha Fahyma, na huenda huko yanayofuata ni masuala ya kifamilia, tuwaachie wanafamilia. Na mimi nikasema acha nikaushe ningoje wanafamilia wana nini ya kujadili, huenda tutatangaziwa ndoa. Kumbe walikwenda kushuti video mpya. Rayvanny juzi amefunguka na kusema alikuwa akishuti video kwa siku 7 na kila siku moja alikuwa akitumia milioni 10 za Kitanzania. Kwa siku 7 ametumia milioni 70. Na hii ndio video ambayo ametumia milioni 70. Location ni Mbeya. Vitu muhimu vimeonekana ni uoto wa asili. Kuna milima, kuna mabonde, ndio Rayvanny ameona kutumia hayo. Lakini pia kuna shule ambayo video inapoanza inamuonyesha Fahyma na Rayvanny, ambapo Rayvanny ndo amegeuka nyuma na kutana na macho ya mtoto mzuri, akamtamani na akampenda kweli kweli. Katoka nje basi ikabidi amuombe namba na mambo yakaendelea kuanzia hapo. Baadaye wanaonekana kwenye daraja moja hivi tamu kweli kweli, ni la mbao, alafu lipo katikati ya milima huko. Basi Rayvanny akaona isiwe tabu. Wakati wapo hapo wakaendelea kuenjoy zao wenyewe. Yaani yeye pamoja na mtoto mzuri akimuimbia maneno mazuri kwamba bana wewe ni mzuri bana, alafu mimi nakupenda sana. So acha maisha yetu yaendelee, achana na hao wote ambao wameamua kutufanya sisi tusiwe pamoja. Hawa ni wazazi by the way, Rayvanny na Fahyma wana mtoto. Acha hapo, tulikuja kuona pia wapo kitandani, ambapo kitanda hicho kipo kinaelea kwenye ziwa, na hii yote location ni Mbeya by the way. So Tanzania imependezea kweli kweli kwenye hii video. Kuna location kali sana. Baadaye kuna barabara inaonekana Rayvanny akiwa na mtoto mzuri kwenye gari, wakiwa wanaimba pamoja, wanaenjoy. Rayvanny anaendelea kumwimbia mtoto mzuri kwamba uzuri wako bana, achana nao, haya masuala ya filter na makeup Waachie wao, si tuendelee kuenjoy pamoja. Sasa Eric, mmoja kati ya madirector ambao ameweza kudirect ngoma hii anaitwa Eris Mzava. Eris Mzava ametisha kweli kweli, hongera kwa video kali. Lakini mimi nataka tujiulize maswali. Hii ndo video ambayo Rayvanny ametumia milioni 70. Umeiona milioni 70 matumizi yake inaweza kama imetumika kwenye nini na nini? Je, location, gari hilo ambalo anatumia, mavazi waliotumika kwenye video, ma video king na ma video vixen, au unaona gharama kubwa itakuwa imetumika wapi? Drop comment yako kwenye comment section. Mimi King be the one and only, the best of the best. Alafu sikia, mimi ndio yule ambaye nakupa kwa wakati, so make sure kwamba bando linakuwa lako la kutosha sana, alafu mimi nakuwa na story mingi sana sawa sawa na bando lako, utaenjoy kweli kweli. Back to you next time. Bye bye.